Standing strong. Ayanamayandeba. Father, we give you all the glory for protecting us from January to May. Hey, you've sustained us, oh God. Kama vijana, you've sustained us, oh God. It has taken your power. It has taken your grace, oh God. Kuna yale tumepitia, kuna yale tuliona ni kama itatumeza, lakini kwa neema yako, lakini kwa ushindi wako, lakini kwa mipango yako, you say in your word, oh God, that you got plans for us, that you got plans for us, oh God, plans to prosper us and not to harm us. The reason why we are alive, you know it very well. You say, Redeemer, that you knew us before we were formed in our mother's womb, and you sustained us, oh God. Oh. Nakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uzima wangu, nakuabudu, imba, abudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uzima wangu. Just go before the Lord. Mwambie yeye ndiyo chanzo. He is the reason you're here. Tell God that you surrender everything to him. No matter what you're going through. Tell God that unamwabudu, unamuinua. Yeye ni chanzo cha uhai wako. Yeye ni chanzo cha uhai wako. Redeemer, we glorify your name. Wewe ni chanzo, wewe ni chanzo cha uzima, wewe ni chanzo cha uhai. Una sababu ya sisi kuwa uhai. Kana mayadeba.
Ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wa Yesu. Ambia Yesu na sababu amekuwa mkubwa kwa maisha yako, kwa ukuu wake na uaminifu wake. He has been faithful. Acha kuona mambo ambayo hayajatendeka. Just look at the things that God has done to you. Ukuu wake, ukuu wake, ukuu wake na uaminifu wake ni sababu ya sisi kumwabudu asubuhi ya leo. Redeemer. You've redeemed our lives, oh God. Ukuu wako, we are here to worship you. We are here to glorify your name. We are here to adore you. Kwa ukuu wako, kwa uaminifu wako, though we've gone through fire, hatujachomeka. Though we've gone through rivers, though we've gone through valleys, you've sustained us, oh God. You've sustained us, oh God. You've sustained us, Emmanuel. You've sustained us, Ebenezer. That's why we glorify you, Lord Jesus. That's why we honor your name. We want to feel your presence. We are here for one reason, to connect with you, Lord. We want to connect your presence. Let your presence hover. Let your presence hover in this church, oh God, in this atmosphere, in this atmosphere. Let your presence hover. We've come to you, Lord Jesus. We've come to you, Lord Master. We honor you, Lord Jesus. We honor you, Lord Master. Oh, we honor you. Oh, you. Oh, we honor you. Just talk to him in a personal level. Just give him all the glory and all the honor. Just give him all the adoration. Oh, Ebenezer, we glorify you. Wewe ni jiwe letu la pembeni. Wewe ni jiwe letu la pembeni.